Dhidi ya uraibu wa dawa za kulevya, gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti amezindua mpango wa Youth Service Program utakaosaidia vijana waliolemewa na uraibu wa pombe. Kulingana na gavana Wavinya Ndeti, mpango huo tayari umetengewa bajeti ili kuwaokoa maelfu ya vijana ambao wamekosa ajira na kujiingiza katika uraibu wa dawa za kulevya. Kwa upande wake, aidha, naibu gavana wa kaunti hii Francis Mwangangi ameitaka serikali ya kitaifa kuwekeza zaidi katika miradi ya kuwainua vijana hapa nchini Kenya.
Kando tuelekeze mikono yetu pale kwa proposal.
We are going budget ya Machakos saa hii tunaenda kuiangalia vizuri, and we are going to do kitu inaitwa positive discrimination. Lazima tuweke pesa kwa vijana. Drugs hainipeleki vizuri, haipeleki wazazi wetu vizuri, na saa ingine vijana wetu tu wanaingia kwa drugs kwa sababu wamekosa la kufanya. Nataka kuambia vijana, sisi tutaanzisha rehabilitation center, na tukianzisha kama vile niliwaahidi, pia mkimaliza, once you're cleaned up, sisi tutawapeleka training na mpate kazi.
As a country, we must rethink the issue of unemployment in this country. Na ndio maana nasema the same way Governor Wavinya is doing in Machakos, in our respective areas, ikuwe ni wadi, ikuwe ni sub-county, ikuwe hata ni kitaifa, tuweke wanarika wetu at the center of our decision making.
Naam, kwingine kwa mtazamaji, ushirikiano wa Kenya na Uganda katika